Wakikuuliza kule mlifundishwa, useme tulifundishwa swali, uko wapi Adamu? Hivi kama Yesu akija leo, kulingana na swali hili, uko wapi Adamu? Wewe ni John, uko wapi John? Mungu anaweza kukukuta katika ile kona ulio nayo pale ulipo, anaweza kukukuta pale pale ulipo, uko wapi? Ninaweza kushangaza ulimwengu, arbitra akipiga filimbi kwamba iko corner, wewe unakwenda kuiweka penalty. Lazima corner iwe corner. Sasa ninakuuliza wewe, pale ulipo ndipo unapotakiwa ukae ama uko kwenye penalty? Uko wapi? Pale unapong'ang'ania ile tabia ulionayo wewe, pale ndipo unapostahili kuwepo. Je, maisha yako yakifikia muda huu kama wa huyu ndugu yetu hapa, wewe utajinusuru mwenyewe pale ulipo? Lugha hii inazungumzwa kwako kwa kuwa ungali hai, lakini ukishakuwa hapa, hii lugha haina nafasi kwako. Ndio maana imeletwa kwako kukuuliza uko wapi. Siku moja Yesu alipokuwa akipita, Zakayo baada ya kushindwa kumuona Yesu, alitafuta njia ya kumuona Yesu, akaenda kukaa mahali ambapo hakutakiwa hawepo. Akapanda juu ya mti wa mkuyu. Lakini Yesu alipofika pale akamwambia, shuka upesi. Maana yake kama ulivyopanda upesi, unaweza ukashuka upesi ili mimi niingie kwako. Amen. Amen. Uko wapi? Jichunguze katika maisha yako, chochote unachokifanya katika ndoa yako, katika ujana wako, katika utumishi wako, katika ujana wako. Je, hapo ndipo unapotakiwa uwepo? Mungu anakuuliza uko wapi? Ina maana anataka utoke pale uje kwake ili upate uzima wa milele. Na Mungu awabariki. Amen.
Amen.